He has been ranked the second most corrupt president only after Assad of Syria. Mala nolola khwama nabukula bwami, yale walikuwa wanafanya wakati wa YK92, wakifanya madeals, mali ya umma wakipokonya Wakenya wakiuza, wameanza kufanya hivyo tena. Yeye akiwa Bungoma hii akitafuta kura, alisema nyuma ya siku 100 akiweka mkono chini baada ya kushika Biblia, ataleta mashine mpya Nzoia, atalipa wakulima, atalipa wafanyikazi. Hayo ndio aliahidi. Sasa ako anasema no, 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 Nzoia tunataka tuuze ama tufanye leasing ama tufanye privatization. Sisi kama DAP tumeenda kotini. Last year walipo advertise Nzoia, tukawaambia hamwezi mkauza Nzoia bila idhini ya watu wa Bungoma. Public participation must be respected. It's not a favor from the state. It is a constitutional right of every Kenyan, including Kenyans of this county of Bungoma. Sisi tulipata orders kusimamisha last year and bakusia Nzoia mwaka kwa welo. Mwaka huu vile Mheshimiwa Wamboka amesema wameenda kotini kutoa ile kesi yetu. Immediately the day kesi yetu ilitolewa is the same day wame advertise Nzoia Sugar Company iko inaenda kuuzwa. Efwe khwenya bandu befwe badala ya khupana fwe bene khufwe bene khakhupanila abandu befwe. Na hii inawezekana kama hawa wabunge watashikana, waambie Bwana Zakayo kama lova Nzoia, this was ancestral land, kama lova ke bakuka befwe sakhulafukila mukuse tawe. And it's not just Nzoia, mashamba yote ya prison sasa yako nauzwa. Ukienda mashamba yale yako kule ADC Kitale, wako wanapanga kuyanyakua. Bomas of Kenya ndio hiyo inaenda. KICC ilikuwa inauzwa, tukaenda kotini kusimamisha. So Nenyamba Saye Jack, I'm very proud of you. Sababu wakati Zakayo amekuja Nzoia, you are the only member of parliament ulisimama ukaambia Zakayo kuuza Nzoia tawe, kukodisha Nzoia tawe, kuprivatize Nzoia tawe. And it's because of this that Zakayo aliwachana na Nzoia. Luno luri khakecha lundi. Khemuungane, stop Zakayo, because if you do not stop Zakayo, there will be no country left. Lino khemba save ngenyo wakilishi we bandu ba Bungoma. La pili, nataka niwaambie Zakayo ana njia ya kuua vyama aweze kubaki na chama chake cha UDA peke yake. Ameanza na kumeza ANC ya Bwana Mudavadi. Ukiangalia leo kwenye gazeti rasmi la serikali, wametangaza chama cha ANC kilichokuwa cha Musalia Mudavadi sasa is officially dissolved. Na yeye ni dikteta, ameambia Mudavadi either uingie UDA ama you take off. Hata omwami Wetangula niye kekhalile muliano ba Ford Kenya, kekhalile litakho lilala busa. Ese naloma lino mubaliuli, baliuli bano baliulanga. Na khuli lutonyi nabola Wetangula ndi nabolele omundu wa Riggy G ya kwamba kuna ngamia imetoka huko imeingia kwenye hema la serikali. Na hii ngamia ikiingia inaingiza kichwa, alafu shingo, alafu nundu, alafu miguu. Mwishowe wenye hema watafanya nini? Watatoka. Riggy G akaniambia mimi ni chuma bwana, hakuna ngamia inaweza ngoa mimi. Si Riggy G ameng'olewa hako wa Munyoro. Na huyu ni mtu namba 2. Niliambia Weta wewe ni namba 3. Namba 2 alileta kura milioni 4 ako wa Munyoro. Who are you? Namba 3 na kura 200,000. Your day is coming. Kona meso. Ngavakana na KICC bandu befwe nabone Ruto UDA, Raila ODM. Bandu befwe mwabonekho omundu bali Musalia Mudavadi KICC? Mwabonekho omundu bali Moses Masika Wetangula KICC? Na hii imewekwa sahihi ndoa mpya ya 2027. Waswahili babola bali asiyekuwepo na lake. Baluya luno mukone meso. Ubwami bwomurwa n'omunyolo bwekholekhe KICC Omuluya sakabeleyo ta, esignature yefwe seyabeleyo ta. That vitiates all earlier commitments with those Kenya Kwanza parties. Sisi kwa Azimio, all the agreements we had na mzee wetu Raila Odinga kwa Azimio, yeye akiweka sahihi huo mkataba, amecancel mkataba wetu wa Azimio. Noliano nosipara oli Azimio isilio khohalangira ati Azimio is dead as a dodo. Sasa tuko kwa ule mkakati wa kuunda muungano mpya, na sisi tunasema yale yalifanya twende maandamano ni ile kura ya yes 2023. Wabunge wetu wa DAP Kenya, akiwemo Bwana Wamboka, akiwemo kijana shupavu PK Salasya, akiwemo Kakai wa Bisau, akiwemo ndugu wetu Simiyu, akiwemo MP wa Luanda wa DAP Kenya Bwana Maungu, wote walisimama na ninyi, wakasimama na kanisa Katoliki kusema no to Zakayo's taxes. 2024 wameongeza ushuru tena. Wenzetu kina Didmus wamesema yes, ongeza. Ninyi hapa mnaumia, mnawakilishi bungeni, badala ya kuwakilisha ninyi mnaoumia, wanaenda kuwakilisha yale Ruto anataka. Ruto amewaita State House akawaambia msitoe hata koma moja, pitisha finance bill as it is. Na hiyo ndio ilifanya watoto wetu Gen Z wakauawa. Hiyo ndio inafanya mnaumia. SHA November noliano mwalimu mala luno khakusikha mwalimu babalimu khabaumia. November kimishahara nga barusiye 2.7% SHA, khabarusiakho 1.5% housing levy. Ewombakha enju yo mwalimu wabukula khaloni khosirunga. Nomundu ali Sugoi iyo abola ali utalipa housing levy upende usipende, without even asking you if that is your priority. Mwezi huu wa pili NSSF imeongezeka kwa mara ya kwanza. Hata polisi walikuwa hawajawahi lipa NSSF. Mimi nimeingia airport ndege jana, polisi wote wakanisimamisha wakasema, ingawa baba ameenda, msituache. Tuko tunaumia, uwe polisi, uwe muuguzi, uwe daktari, uwe mwalimu, wote payslip imekwisha sasa. What we are saying is that we must come together tuokoe Wakenya kutoka kwa Zakayo na ushuru wake na ufisadi wake. Na hii itawezekana tu kama tunashikana kuokoa Kenya. Tumeuliza hapa leo, miungano ni miwili, ule wa KICC wa kustabilize na kuokoa serikali ya Zakayo. Muungano tunaounda sisi ni ule muungano utakaookoa Wakenya. Mbareva bandu befwe bebungoma, muli tayari khumye nende Zakayo kimyaka ekindi 8? Kabali kibili khwaumie khuri wakala Didmus nalya bulayi batimilanga mu helicopter ne Ruto. Enywe muliano khamuumia namwe muli bulayi? Mwenya mumie kimyaka ekindi 8 kya Ruto. Efwe khakhubola khuli ka Ruto tawe, ke bushuru bwa Ruto tawe, bufisadi bwa Ruto tawe. Na sisi tumeambia mzee wetu Raila, nimetoka Busia pale walimpigia kura 100%. Watu wa Busia wamesema hivi, watu wa Bungoma wamesema aliye juu mngoja wapi? Chini. Wale wamepanda juu ya mti na Zakayo sasa wanakula chapati milioni 1 kwa siku moja. Wao tumesema tunawangoja wapi? Chini. Na hatutangoja, tuko tunatayarisha powerful coalition, power saw, ambayo huyu Zakayo amekataa kushuka. Sisi tunataka tukate miti hii. Kama Zakayo ameshuka, tukate miti tusikate? No, na mzee wetu Papa wefu Raila amepanda juu ya muti jamani, khwakhole khurie? Tukate tusikate? Hata baba akiwa na Zakayo juu, hata baba akiwa na Didmus juu, tukate tusikate? Wangapi wanasema tukate miti Zakayo aende, aende, aende? Oh, mremno wela Linda. Thank you very much.
Unaona, nilikuwa nakupea story.